Maambukizi ya minyoo kuwa miongoni mwa maradhi yaliyosahaulika humu nchini. Idadi kubwa ya Wakenya bado inaathiriwa na maradhi hayo, huku wengi wakikosa ufahamu wa kutosha kuhusu madhara ya minyoo au hata mbinu za kuzuia maambukizi yake. Katika kaunti ya Vihiga, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na kaunti hiyo imeimarisha juhudi za uhamasishaji pamoja na kutoa dawa za kuzuia maradhi hayo ambayo yameonekana kuwa na athari kubwa kwa watoto na watu wazima.
Kwa wengi, minyoo huchukuliwa kuwa jambo la kawaida tu au swala linalowaathiri watoto pekee, ila maambukizi ya minyoo yasiyokabiliwa yanaweza kusababisha athari mbaya kwa maisha ya binadamu, awe mtoto au mtu mzima. Katika shule ya msingi ya Givudemesi iliyo kwenye kaunti ndogo ya Hamisi hapa Vihiga, shughuli za masomo zinaendelea.
Ya hii neno nini? Kitenzi.
Shule hii ni miongoni mwa shule chache za umma zilizo kwenye eneo hilo, hivyo basi kuwa na wanafunzi wengi. Shule hii imelazimika kuchukua hatua za dharura kutokana na mlipuko wa maambukizi ya minyoo miongoni mwa wanafunzi, hali ambayo ilichangiwa pakubwa na ukosefu wa vyoo vya kutosha.
Tangu tuanze kupeana hata dawa ya minyoo ilisaidia sana, watoto wamekuwa wakikuja shuleni kwa wingi, na hata imeonekana nyingi hata zimetokea kwa darasa, wengine tunapata hata wanakimbia round wakati wamepewa ile dawa, minyoo inatoka.
Jacqueline Andisi ambaye ni mwalimu katika shule hii anaeleza kuwa nusra baadhi ya wanafunzi wakatize masomo yao kutokana na athari zinazosababishwa na minyoo.
Kwanza ilikuwa mingi sana, watoto walikuwa wanaenda nyumbani kila mara ni wagonjwa, hawangeweza tu kuhudhuria masomo bila kukomeshwa na magonjwa ama nini. Ungepata watoto 20 na wamekuwa affected na hiyo minyoo, lakini kwa sai tunashukuru hiyo nambari imeenda kupungua na kupungua na kupungua.
Licha ya minyoo kuwa na athari mbaya kwa binadamu, wanajamii wengi katika eneo hili hawana ufahamu wa kutosha kuhusu swala hili, hali inayofanya vigumu kuzuia maambukizi ya minyoo.
Community ilikuwa inaona ya kwamba watoto wadogo wachanga, yes, hao ndio wako prone kwa kupata minyoo sana kwa sababu ya hiyo mchezo na chakula, saa zingine kwa sababu njaa imemuuma anakula hivyo. Lakini unakuta ya kwamba hizi minyoo huko nyumbani, maji kama hatujachunga, kama vyoo zetu hatujaweka hand washing, unakuta bado huyu mtoto mwenye amepata minyoo atarudisha nyumbani, na ukute ya kwamba hali ya kueneza minyoo inaendelea tena kule nyumbani.
Fanuel Hainga ambaye ni afisa katika idara ya upelelezi wa magonjwa kwenye kaunti ya Vihiga anaeleza kuhusu viwango vya maambukizi ya minyoo pamoja na kichocho au kipenda bilharzia katika kaunti ya Vihiga.
Kuna survey ambayo ilifanyika with the support from AMREF ikionyesha kwamba prevalence ya minyoo katika kaunti ya Vihiga iko katika all the 25 wards na tuko at 10.6%. Prevalence ya bilharzia pia iko katika up to 14 wards within Vihiga County, na highest prevalence iko katika Northeast Bunyore ward in Emuhaya sub-county ambayo iko na 2.56 2.65%.
Dalili za mtu kuwa na minyoo ni kama vile kuhisi kutapika mara kwa mara, maumivu pamoja na usumbufu wa tumbo, kuhisi njaa mara kwa mara, kupoteza hamu ya chakula, tumbo kuvimba miongoni mwa dalili zingine.
Ukiangalia darasani, huyu mtoto ambaye yuko na minyoo hata concentrate katika darasa, kwa vile kuna zile ambazo aina tofauti ya minyoo, na kuna zile ambazo utapata huyu mwanafunzi anajikuna sehemu za nyuma, sehemu za haja kubwa. Kwa hivyo hata concentration katika darasa haitakuwa, na hiyo pia itamuaffect, itamuathiri katika masomo yake, ata perform poorly katika darasa. Na dalili ya ugonjwa kama bilharzia, utapata kuna damu katika mkojo ama damu katika kinyesi. Pia huyu mtu atakuwa na abdominal pains, zile kusikia ni kama sehemu ya tumbo iko na inamuuma. Pia atakuwa na rashes kwa ngozi ambayo pia inaumauma.
Wizara ya Afya kwa ushirikiano na kaunti ya Vihiga sasa imezidisha juhudi za hamasa pamoja na utoaji wa dawa za kukabili minyoo na kichocho.
Tukawa tumedharau tu, minyoo ni ugonjwa wa watoto, Kumbe hata sisi wakubwa tuko na minyoo. Wakati aliniletea dawa na nikameza, nikaona tumbo imetulia.
Hata pia kulikuwa na watu wengi hawakuwa na choo. Kupitia kwa haya mafundisho watu wameweza kujenga choo kwa wingi, ingawaje kuna 1 2, lakini kwa wingi idadi nyingi imekuwa na choo.
Kando na minyoo, Kenya ina takriban magonjwa 20 yaliyosahaulika. Baadhi ya maradhi haya ni kama kichaa cha mbwa, ukoma, kuumwa na nyoka, kichocho, donda ndugu, chikungunya, chaga miongoni mwa maradhi mengine. Magonjwa haya huitwa yaliyosahaulika manake kwenye ajenda ya magonjwa duniani yamekuwa yakipewa nafasi ya chini, huku pia yakitengewa bajeti finyu sana. Licha ya kuwa na kinga, maradhi haya huua maelfu ya watu kila mwaka. Ripoti ya Umoja wa Mataifa UN inasema kuwa kufikia mwishoni wa mwaka 2023 watu bilioni 1.3 walikuwa wakiugua maradhi haya kote duniani, huku wito ukitolewa kwa mataifa yote kuangazia upya maradhi haya.
Tunataka kwamba kupitia kwa hii kupeana dawa na pia hizi njia zingine ambazo nimezungumzia za kuhakikisha kwamba kuna usafi katika jamii, choo inatumika vizuri, mambo na hand washing na use of protective equipments, tuone kwamba tunaweza malizana na haya magonjwa mbili kabisa katika jamii yetu.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Naam, asante sana Arnold Adidi kwa taarifa.